Sikia sauti nyingi iliyoniponya ni ya
Bwana asifiwe sana. Kama huoni nani mbwa kuwa kama ng'ombe, kuna neno lilitamka kwa mbwa kwamba wewe mbwa wako ni hapa.
Umeambiwa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila unachokiona ni matokeo ya neno la Mungu. Mungu mwenyewe ni neno. Haleluya. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Wakati huu ndio wakati watu wanapona. Wakati huu ndio wakati watu wanafunguliwa. Ukisubiri maombi unachelewa. Ukisubiri kuwekewa mkono unachelewa. Wakati ninapotamka ninaomba kitu kilichokufa kwenye maisha yako. Wakati ninapotamka kuna kitu kinajidhihirisha ndani yako. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 11, sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema ikiwa roho ya yule aliyemfufua Kristo katika wafu ikikaa ndani yenu, itauisha pia miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Haleluya. Roho ambayo ilimfufua Yesu katika wafu. Yesu alipigwa, akachubuliwa, wakamharibu sura, wakamweka kwenye kaburi. Lakini kukawa roho inayouisha ikatoka juu mbinguni, ikashuka siku hiyo ya tatu. Haleluya. Ikaingia katika mwili uliokufa, ukauisha mwili. Kuuisha manake ukafufua mwili huo na kurudisha kuwa mpya. Bwana asifiwe sana. Kurudisha kwa nini? Kuwa mpya. Hiyo roho ambayo ilifufua Kristo Yesu itafufua pia miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Haijalishi ni figo na feli, haijalishi kisukari, haijalishi kansa, haijalishi uvimbe, haijalishi ndani mchafuko wa damu, haijalishi chochote. Neno hili linapoingia ndani mwako litafanya kazi ya uumbaji, litafanya kazi ya uumbaji, litafanya operation ya uumbaji. Vilivyokufa vitafufuka. Haleluya. Nimemwona huyu anaitwa Lazaro. Lazaro, Biblia inasema kwamba alikuwa amekufa siku 4 kabisa, yupo kaburini. Tayari funza anaanza kutoka. Lakini mwanaume alipofika Yesu Kristo akasema, akatamka kwa sauti kubwa, Lazaro njoo nje. Ya basika ya basi ya baba ba ya nderebosa ya mashi ya manda. Haleluya. Lazaro akatoka. Mtu aliyekufa, mtu aliyekatiwa tamaa, tayari funza imeanza kutoka kwa sauti ya Yesu ambayo ina roho ya kuuisha, ikafanya mwili uliooza ukaanza kutoka kaburini, ukatoka akiwa mzima na uzima wake, wala hata harufu hakunuka, kwa sababu muumbaji alikuwa ndani yake. Roho ya muumbaji ambaye ni Mungu aliye hai, anaitwa Alfa na Omega, anaitwa Yahweh El Shaddai, Elohim, Ores Yamanda, iliingia ndani mwake, mtu akaanza kuwa hai. Haleluya. Natamka leo, kama kuna kitu kimekufa ndani mwako, kikutane na roho ya uumbaji, kikutane na roho ya uumbaji. Chochote kilichokufa kikakutane na roho ya uumbaji, ikauishe upya. Kilichoharibika, kilichokufa kikarudishwe upya kwa jina la Yesu. Haleluya. Haijalishi umekikatia tamaa, barikiwa sana mwanangu. Haijalishi kuna watu wameshakatia tamaa watoto, wamekatia tamaa biashara, wamekatia tamaa familia, umekatia tamaa mambo kadha wa kadha. Leo nakutangazia kwamba ipo roho ya Mungu inayorudisha uhai. Haleluya. Tumeshinda. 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 Kama mahusiano ilikufa, narudisha kwa jina la Yesu. Kama ndoa ilikufa, narudisha kwa jina la Yesu. Kama biashara ilikufa, narudisha kwa jina la Yesu. Kama chochote ambacho ulicho nacho kwenye mwili kimekufa, narudisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina nzuri. Hebu msalimie jirani yako, msalimie, msalimie. Mwambie Mungu umepokea moja pokea. Mwambie umepokea moja pokea. Kufuta namba ya 666 ndani ya kanisa. Sema kufuta namba ya 666 ndani ya waumini. Haleluya. Tunaposema namba ya 666, wasomaji wa Biblia wanaelewa ninamaanisha nini. Ninamaanisha ni namba ya mpinga Kristo. Namba ya mpinga Kristo.
Anayepinga Kristo na roho wake. Haleluya. Ukisikia mahali popote wanasema 666, ama ukiona kwenye bango lolote, usijiulize maswali. Hao ni wapinga Kristo. Mpinga Kristo ni nani? Bwana asifiwe sana. Nilisema ipo siku tutakuja kufunua wazi kuhusu eskatolojia, kuhusu maswala ya nyakati za mwisho. Na neno hili limeongelea katika kitabu cha Ufunuo. Haleluya. Sema Ufunuo wa Yohana. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 16 hadi 18, utakuja kuona kuhusu mpinga Kristo. Huyo mpinga Kristo, soma 13 sura ya 13.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu.
Ufunuo 13.
13, 16 mpaka 18. Tusimame. Uwaga tupo makini kwa mambo matatu. Kitabu cha Ufunuo ni unabii, sema unabii. Na unabii usipouangalia vizuri unaweza ukachanganyikiwa. Unabii unaweza ukatabiriwa, ni ukatabiriwa ukaashiria mambo yaliyopita. Unabii unaweza ukatabiriwa ikaashiria mambo yaliyopo. Unabii unaweza ukatabiriwa ikaashiria mambo yajayo. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Ufunuo kuna kimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni mambo yaliyofanyeje? Yaliyopita. Kundi la pili ni mambo yaliyopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaliyopo. Na kundi ya tatu ni mambo yatakayo kuja. Kwa neno hili ambalo Biblia inasema kwamba mtu hatanunua na mtu hatafanyeje, hatauza isipokuwa ana chapa ya huyo mnyama na hesabu ya huyo mnyama. Watakaobaki duniani baada ya Kristo kuja kumchukua bibi harusi kwenda naye hewani. Haleluya. Sema amina nzuri. Watakaobaki duniani ambao hawatakuwa na namba ama alama ya wokovu ndani mwao watabaki duniani. Ndio maana Biblia inasema kwamba huyu anyakuliwa, huyu atwaliwa, huyu abaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawili mpo shambani, mume anaondoka, mke anabaki, ama mke anaondoka, mume anafanyeje? Anabaki. Wawili wako kitandani wanalala, mmoja anaondoka, mwingine anabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watakaobaki ndio watakutana na masuala ya 666 live kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini leo ninakuja kufundisha hili somo la 666? Unaweza kujiuliza swali. Je, kanisa limeshakuja? Yesu ameshakuja kunyakua kanisa? Ama tayari tumeshafika mwisho wa dunia? Kwa nini nilifundishe? Haleluya. Sema amina nzuri. Nataka nikufunulie kitu kinachosababisha dunia kuanguka, kinachosababisha kanisa kupotea, kinachosababisha kanisa kuwa ulegevu. Lakini kanisa ni kitu cha hatari sana. Haleluya. Ni kitu cha hatari sana kanisa. Mimi napotaja kanisa nasikia mpaka vile nasisimuka kichwani. Bwana inuliwe sana. Sema amina nzuri. Sasa mpinga Kristo ambaye ni mnyama ni mwanadamu, na hao wanadamu wapo duniani, sitaki niwataje majina. Haleluya. Hao wanampinga Kristo. Dini yoyote ambao wanamkataa Kristo, hao ni wanamemba wa shirika wa huyo mnyama. Bwana Yesu, Bwana asifiwe sana. Dini yoyote ambayo imemkataa nani? Haimwamini Yesu Kristo. Ukiona mtu anamkataa Yesu Kristo, huyo mtu ni mshirika ama ni muumini wa yule mnyama atakayejifunua rasmi wakati wa unyakuo wa kanisa. Moja, kanisa linalokataa Roho Mtakatifu, linakataa Roho Mtakatifu. Ukinena kwa lugha wanakukamata mkuku mkuku, wanakutoa nje. Kaa pale. Haleluya, wanakukamata. Kaa. Tuleta mapepo wewe. Nenda ukae kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ambalo ukinena kwa lugha wanakukodolea macho. Hey, angalia huyo. Kanisa nzima linakukodolea macho. Haleluya. Kitu gani Sababisha kukodolea macho. Kumbukeni Stefano aliposema nimemuona mwana Adamu. Wakati wanampiga mawe, Stefano akaangalia juu akasema nimemuona Bwana, nimemuona mfalme wangu, nimemuona Bwana ameketi katika mkono wa kuume. Huko wakamkodolea macho, wakanyanyua mawe wampige. Ukiwa na neno kwa lugha, mtu akukodolea macho, huyo sio mwenzio. Mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Haleluya. Kanisa ambalo ukiona wanasema hapa hatutabiri, kwa sababu masuala ya kutabiri ni masuala ya kishetani, uangalie kwa jicho la pili. Haleluya. Ukiona kanisa ambako hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu, hakuna kutabiri. Sikia nikwambie, unabii kuna mahali unafaa mtu aliyeinama. Kuna neno likapanda ndani ya mtumishi wa Mungu, kamtabiria huyo mtu, akanyoka, akajisikia kama na mimi ni mtu kati ya watu. Haleluya. Unaingia kanisani mnyonge, unatoka mnyonge. Sema amina nzuri. Amen. Na ukakilikumbatia. Haleluya, unatuzunga tu kuangalia nini kitatokea hapa, na mimi silitoi. Haleluya. Hilo silitoi, maana unalikumbatia wewe. Sasa hutaki litoke. Unalibana bana basi. Lakini ukifungua moyo wako ukasema silitaki hili, mahali pa kulitoa ni hapa. Mahali pa kulitoa ni hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo makanisa ambayo haina mahusiano na Roho Mtakatifu, hawaneni kwa lugha, hawaombei watu kutoka mapepo, hawatoki mapepo, hawaombei mapepo. Jua ya kwamba mahali pale ni mortuary, mnajaa wafu mle ndani. Nakwambia kweli, unanikasirikia ama unataka kunipiga mawe na mimi? Haleluya. Hata mortuary penyewe ukipaingia patulivu, pakimya. Nani ameshakwenda mortuary? Patulivu. Ukiangalia chini unajiona pana matairi. Unajiangalia pazuri, lakini ukifungua kabati mnatoka maiti. Maiti mwingine shaka maiti anatoka mule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie kitu. Neema ya Kristo haijalishi mazingira. Paulo aliponya hata huko jangwani. Popote pale aliponya. Mimi mazingira yanizuii, mazingira yanizuii. Niwe nje, chini ya mti, popote pale. Ukiamini unapokea. Ukiamini unapokea. Bwana asifiwe sana. Ukiwa popote pale, ndo maana sina aibu ya kumtangaza huyu Yesu Kristo. Hivi hapa tupo live. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nipo live chini ya mti, mnajua nyinyi wote. Nina video zaidi ya 800 mtandaoni. Niko chini ya mti na ubiri. Niko chini sijui kwenye tope hapa panajaa tope na ubiri. Ninajua ninachokifanya. Bwana asifiwe sana. Mpinga Kristo leo nataka nimweke wazi. Hayupo kwa sababu kuna kitu kinamzuia kwamba asiwepo. Lakini anafanya hivyo vitu kwa siri siri. Kuna watu wakati ujao watakaobaki watapigwa chapa hiyo live, sema live. Kwenye paji la uso na mkononi, na itaonekana. Lakini wakati huu hawakupigi kwenye paji la uso, ama hawakupigi kwenye mkono, wanaipiga kwenye moyo wako. Kuna watu wenye namba ya 666 kwenye moyo na dalili zao ziko. Bwana asifiwe sana. Hiyo namba ni namba ya shetani. Biblia inasema ukiwa rafiki wa dunia, wewe utakuwa adui wa Mungu automatically. Watu wanaopenda mambo ya dunia kuliko mambo ya Mungu,